Wakati serikali ikiendelea kuzifungia shule na vyuo mbalimbali kwa kutokidhi vigezo na masharti yaliyopo kwa mujibu wa sheria mkoani Mbeya, hali imekuwa ni tofauti kutokana na utitiri wa vituo vya kulelea watoto ya mchana Day care ambavyo vinaendesha shughuli zake bila usajili. Kakuru Msimu amefuatilia swala hili na ifuatayo ni taarifa yake.
Wanaoendesha vituo hivi wengi ni vijana, tena wenye taaluma ya ualimu kutoka vyuo vinavyotambulika na serikali, lakini ukosefu wa ajira umetajwa kuwa chachu ya wao kujiajiri licha ya vituo vyao kutosajiliwa.
Nimeanzisha shule kwa sababu nahitaji nikwamue au niwasaidie wazazi wengi ambao pia vile hawana uwezo wa kuwapeleka watoto wao kwenye zile shule za kulipia. Sasa nimeanzisha hili kwa gharama nafuu, kwa sababu ada wanaolipa ni sawa, tuseme ni sawa na bure, sababu wanalipa 20,000 kwa mwezi. Kuna 20,000 wanakunywa na chai. Alafu na elimu ambayo mimi naitoa, nafundisha kwa mfumo wa English media.
Vigezo vya msingi ambavyo huwa wanavihitaji kwamba tuonavyo ni kwamba uwe na madarasa ya kutosha, lakini yanayowiana na idadi ya watoto ambao unategemea kuwa nao, uwe na vyoo, uwe na matundu ya kutosha kwa maana ya usalama hata watoto kiafya, uwe na eneo la kutosha kwamba at least kuwa na ile playground watoto wanapata muda wa kwenda kucheza. Nafikiri kikubwa madarasa, eneo pamoja na mahitaji yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya watoto wadogo.
Ukiwauliza wazazi wa watoto hawa kwa nini wanawapeleka kwenye vituo hivyo, jibu lake ni moja tu, nalo ni usalama dhidi ya mtoto badala ya kubaki nyumbani.
Ni kwamba kuna mzazi ambaye anampeleka mtoto pale bila kujali kama imesajiliwa au haijasajiliwa, kwa sababu anakuwa na mambo mengine kwamba hana mtu wa kumwachia mtoto nyumbani kwake. Kwa hiyo akimpeleka daycare inakuwa kama vile amepata sehemu ya kumhifadhi mtoto wake mpaka pale atakapokuwa ametoka katika shughuli zake.
Kufuatia hali hiyo, nimelazimika kubisha hodi katika ofisi ya ustawi wa jamii halmashauri jiji la Mbeya. Lengo ni kutaka kupata ufafanuzi wa kisheria kwa kuwa ulinzi na usalama wa mtoto uko chini ya uangalizi wao kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009.
Kwa mujibu wa sheria, daycare ambazo zinaendeshwa bila kusajiliwa zinatakiwa zifungwe, na tunatakiwa pia tuitaarifu ofisi ya kamishna wa ustawi wa jamii kwa ajili labda ya kutoa notisi pamoja na kufunga hivyo vituo. Na mpaka sasa tumeshawahamasisha wamiliki wengi wa daycare kuhusiana na kusajili na tunaendelea kuzikagua.
Kulingana na ofisi ya ustawi wa jamii, vituo vilivyosajiliwa havizidi 15 kwa jiji zima la Mbeya, lakini mitaani kuna idadi kubwa ya vituo hivyo na vinaendelea na kazi kama kawaida. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Na basi kupata ufafanuzi zaidi juu ya usajili wa vituo hivyo vya watoto, nimezungumza na kamishna wa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Naftari Ng'ondi.
Usajili wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana pamoja na watoto wachanga unafanywa na Wizara yetu ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto chini ya Idara ya Ustawi wa Jamii, ambapo huwa tunahakikisha kwamba usajili huu unazingatia sheria. Na sheria ambayo inasimamia usajili wa vituo hivi ni sheria ya mtoto ya mwaka 2009 pamoja na kanuni zake. Na usajili huu huwa unatolewa kwa watu ambao wanakuwa wamekidhi baadhi ya vigezo ambavyo ni vya msingi. Kwa mfano, mtu anakuwa na eneo la kutosha kulingana na kanuni, awe na walezi ambao wana taaluma ambayo inafahamika ya kulelea watoto wadogo, wanaosomea mambo mbalimbali pamoja na masuala ya ujuzi na uelewa wa hatua za mtoto kukua, saikolojia ya watoto na namna ya kulea watoto. Lakini vile vile lazima watu hawa wanakuwa wameshafanyiwa tathmini na maafisa ustawi wahusika katika maeneo ambao wanaishi kupitia afisa ustawi wa halmashauri eneo ambalo muombaji anakuwa yupo.
Namna gani ambavyo wizara kwa kushirikiana na hizi taasisi za ustawi wa jamii zinashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba vituo ambavyo viko katika mitaa ya jamii ambayo inaishi vinaendana na masharti husika?
Ushirikiano upo mkubwa. Wizara inawakilishwa na maafisa ustawi katika halmashauri husika. Sisi tuko katika wizara, lakini kila halmashauri, iwe ni halmashauri ya jiji, halmashauri ya wilaya, kuna maafisa ustawi ambao wanafanya kazi katika ofisi za wakurugenzi. Lakini na wao vile vile wanakuwa na uhusiano mkubwa hasa hasa na serikali za mitaa, viongozi wa serikali za mitaa kama watendaji, wenye viti wa mitaa, wao wanashirikiana na maafisa ustawi katika kuhakikisha kwamba vituo vyote ambavyo vinatoa huduma ni vile ambavyo vimesajiliwa kihalali.
Mathalan kwa Mbeya ambapo ndipo tuna ushahidi nao wa moja kwa moja. Mwandishi wetu amejaribu kupita katika vituo vyenyewe hivi vya kulelea watoto, lakini vile vile kufika katika ofisi husika ya ustawi, akataarifiwa kwamba kuna vituo 15 ndivyo ambavyo vimesajiliwa na vingine vikiwa havijasajiliwa, na kwa macho tu akiona ni vingi kuliko idadi aliyotajiwa. Hapo mnakuwa mnachukua hatua gani?
Hatua za kuchukua ziko nyingi kwa mujibu wa sheria, lakini labda nielezee kwa nini kuna vituo ambavyo vinafanya kazi ila havijasajiliwa. Mara nyingi katika jamii tunakuwa tunachanganya kati ya vituo vya kulelea watoto wadogo na nursery schools. Inapokuwa ni kituo cha elimu cha nursery, hiki mamlaka yake ya usajili ni tofauti, ni Wizara ya Elimu. Inapokuwa ni day care center, yani kituo cha kulelea watoto wadogo, mamlaka yake ni Wizara ya Afya kupitia ofisi ya kamishna. Sasa ni wakati gani unakuta vituo hivi, ni kweli hilo jambo lipo, vinakuwa vipo vinajiendesha kiholela, na kwa kweli unakuta wananchi wenyewe katika maeneo wanakuwa na vifahamu. Kwa hiyo sisi katika utaratibu wetu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunakuwa tunashirikiana karibu sana na wamiliki wengine wa huduma kama hii ambao wamesajili kihalali. Wale unakuta wanafahamu kabisa katika maeneo yao kwamba ni nani ambaye anafanya kazi ambao hajasajiliwa kihalali. Kwa hiyo tukipata taarifa mara moja huwa tunachukua jukumu la kuifuatilia na kwenda kuvifunga.
Ni Dr. Naftari Ng'ondi, kamishna ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Afya. Ivona, hivi kwa nini katika kipindi cha karibuni kumekuwa na vituo vingi sana vya kulelea watoto?
Ndio hilo anasema inawezekana pia ni tatizo la ajira kwa vijana, ndio maana mtu anaona amesoma vizuri, hana kazi, kwa hiyo anaona labda kwa wepesi niende nikafungue kituo ni kusanye wawili watatu kwa bei hii, na anakaa na watoto, lakini pasipokujua kwamba inahitaji upate usajili kwa sababu unakaa na watoto wa watu.
Lakini kingine ambacho nakiona ni kwamba wazazi wamekuwa bize sana, na jingine tumeiga umagharibi kidogo.
Inawezekana.